Kulikuwa na zile story kwamba Charles labda alirudishwa Afrika, unajua zile hizo story ilikuwaje wanakuzizia hizo story?
Unajua nacheka. Yeah. Ah, watu wabaya mwanangu. Yeah, mtu anakuongelea. Yeah. Unajua ilikuwaje unajua? Mimi mwenyewe ni mwanangu ndo anakuja kuniambia Valentine ananionyesha poa. Kwa sababu anataka kaka kaka. Wamepost eti kwa umerusha homeless eti umeenda Afrika nini? Ananitaga the best. Mi Kibu mpaka leo ananitaga master. Kwa nini aniite hivyo yule mtu? Bro, kukutana mimi na Kibu pale kati dogo huo mzigo utusaidia duniani unaweza kukafa bro.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi mtazamaji, karibu sana hii hapa ni Son TV. Mimi mtangazaji wako leo naitwa Shabani Osée Ngena S Mane, kiongozi pekee aliingia madarakani halafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Leo ni siku nzuri, as you can see, niko na Charles. Nitampa muda mzuri wa kujitambulisha zaidi, lakini ni mtu maarufu of course. Tulianza kumfahamu tangia camp na hata hapa Marekani aliwasha moto sana pale de. Akiingia dakika za jioni hivi mabeki wanaanza kuulizana hivi huyu ametoka wapi? Niko naye tunapiga mastori, nadhani alikuwa amepotea siku hizi, nataka tumsikie ilikuwaje, mbona mwanetu alikuwa haonekani. Tuna mengi ya kuongea na Charles leo. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Yeah, fresh kabisa, sijui unaendeleaje.
Fresh, uko poa
Poa kabisa.
mwanangu? Umepoa sana mwanangu, kibaridi inakuwaje,
Si unaelewa hali yenyewe, joto hili nini, lazima upoe. Kuna maisha mengine, unajua kitu kinawaza sana ni inabidi kinapoa. Kuna muda unakipa nafasi kinakaa kiko vizuri, you feel me?
Au sio?
Yeah.
Da, mwanangu nikikuangalia kama vile umezofi, yani kama vile uko mdhaifu. Ni kwema kabisa mwanangu, mbona kama kinyonge sana, kama mdhaifu fulani hivi.
Ah, hilo swala sasa wakuniuliza, sidhani kama ingependeza.
Mm. Mm.
Aingependezaje? Kiaje? Wewe unaniona ulikuwa nazoea, maana mimi nishawahi kuwa mnene.
Yeah.
Hapana, unakosea. Sijawahi kuwa mnene, ndio mwili huu.
Nazungumzia kusala nikikuangalia kwa sura kama unaumwa like kama una mawazo.
Ah, hapana. Ya, hapana, nimekomaa, nimekuwa mkubwa. Hakuna mawazo yoyote ambayo niko nayo. Nimekuwa mkubwa ndio hivyo. Mtu anaweza kuambia wewe kwani uko kwenye kichwa changu? Hapana. Nakwambia tu hivyo hiyo whatever hiyo. Yeah.
Ushapata kidogo mwanangu mambo yako haya,
Ah, hapana. Huko sipo sana. Sipo sana napiga lakini sipo sana.
au sio?
Yeah, sipo sana sana, sipo sana kabisa kama ilivyokuwa tu sipo sana. Yeah.
Okay,
Yeah.
sawa. Tukufahamu kwa majina zaidi. Najua Charles, una majina, nataka kujua majina yako kamili. Unaitwa nani bosi? Tukujue.
Yeah, mimi naitwa Charles Abdallah.
Charles Abdallah.
Yeah.
Okay, sawa. Unaishi state gani kwa sasa Charles?
Mimi niko Colorado, Denver.
Oh, okay.
Yeah.
Mwanzoni bado tumefika, tulifika fika pamoja. Ulifikia state gani? Ulikuwa sijui Dayton, ulikuwa Ohio?
Hapa ni mkoa wa Columbus.
Oh, Columbus. Okay.
Unyamwezini kule tunajua Columbus Unyamwezini eh. Yeah, vitu viko sana sana Columbus is the best unajua. Yeah.
Unapaonaje Denver, Colorado?
Baba, hii ni big city unakompendiaje na hizo village za kwetu Columbus. Wewe unajua hii ni big city, unasikia ina airport ya kwanza hiyo.
Najua, najua.
Yeye ambayo inaendesha ndege hiyo mwanangu asikwambie ni kali. Sasa mtu ndo anakuambia eti unakuja kuweka iko una maintain na nani na Columbus wapi na wapi mwanangu. Kwa kuna Arizona zingine, kuna ndizi zingine zingine. Yeah. Is the best. Denver is the best unajua. Yeah. Kama unavyosikia ndio iko vile vile. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa mwanangu. Karibu sana kwenye TV yetu. Inao machache natamani kukuuliza. First of all, ulikuwa umepotea, ulikuwa kimya sana, ulikuwa uonekani mtandaoni, huzungumziwi, haupo kwenye ramani. Ulikuwa umeenda wapi? Nini shida?
Work kuna kipindi nimepitia hali kidogo ya changamoto.
Ya, nilipoteza simu, ya, nikapata simu ya pili tena nilikuwa nimepoteza.
Okay.
Kwa hiyo unajua kipindi kile nilikuwa bado sifanyi kazi, si unajua.
Mm.
Na mimi sio mtu wa kuombaomba washikaji sana pana. Washikaji walikuwa na uwezo wa kunipa, lakini nikakaa zangu nijipoteza na maisha mengine, nilikuwa nakaa. Ndio maana stories kwa sio kama zilikuwa si watu kama wanakutungia story ndio unazungumziwa hivyo. Sasa sio kama uzungumziwa, kwa ni kuzungumziwa, lakini mtu anakusema wale ambao nilikuwa naishi naye. Mimi nilikuwa naishi na wanangu anaitwa kina King Juma Valente. Kiwa tulivyokuwa vile ndo walikuwa wanatuongelea, utakuta wanatuongelea vibaya, lakini watu ukikuta tu washikaji, mbona hawa washikaji peace hawa?
Yep.
Ya, wanaona hawa washikaji peace, mbona wanaviongelewa huku sio hivi? Unaona? Lakini mtu anakuongelea vile historia anavyojua, lakini sisi wenyewe tunavijua tunavyo na jamii inavyotuzungumzia. Labda tu wazazi walikuwa wanakera na kitu pombe.
Yeah. Okay.
Lakini kuwasikia tuko tunawasikia nini na nini, unawasikia ya, anaongea unanyenyekea, unakuwa mtoto mnyenyekevu nini. Lakini mtu anakutungia story nyingi sana, nyingi nyingi sana mshikaji. Oh, mshikaji alikuwa hivi, alikuwa hivi, aishi kwao. Mimi watu walikuwa wananiambia eti huyu jamaa anaenda state sana, sasa vingi za uchano wa story. Mimi nione state brother kwenye mpira na timu yetu hiyo. Mimi nikiwa home tu, mimi kutembea tembea sana, labda mwanzo ni kipindi tumeanza kuja nilikuwa natembea sana, sikutembea hata state zaidi ya saa 3.
Mm.
Nilikuwa nibadilisha kwamba sina tu Colorado na kidogo Kansas City na watu nilipita tunao hivyo.
Okay.
Wengine walikuwa wanataka kucheza mpira, lakini mtu anakutungia story ambayo hajui. Sasa ndo ushajua unaishi nao nini wanaongea. Sio na wasi tuongea, lakini familia inakuwa na jamaa iko fine, iko peace nini, one love nini. Yeah.
Sawa mwanangu. Kulikuwa na zile story kwamba Charles labda alirudishwa Afrika, unajua zile hizo story ilikuwaje wanakuzizia hizo story?
Unajua nasema yeah. Ah, watu wabaya mwanangu. Yeah, mtu anakuongelea. Yeah. Unajua alikuweje unajua. Mimi mwenyewe ni mwanangu ndo anakuja kuniambia Valentine ananionyesha poa. Kwa sababu anataka kaka kaka. Wamepost eti kwa umerusha homeless eti umeenda Afrika nini. Mimi nimwangalie tu nikamwambia tushajua kitulize sasa tulivyotuacha zetu tukaendelea kupiga zetu. Tulikuwa tunapiga maji kidogo pale. Ndio kutoka wote kuna ongea wakaongea oh sure hivi. Mimi nafikiri labda ile picha yangu alipataga kipindi kile akasema ti niko na dole kipindi niko nimeshika kitu hivi.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Hiyo picha nilikuwa na dogo fulani, nilikuwa kina na rafiki yangu fulani hivi kindaki kindaki naye rafiki yangu kindaki kabisa. Anaitwa The Black mdogo wake.
Mm.
Yeah. Na nasikia ndo nahisi alikujaga kupiga na picha nini, alikujaga kwa sababu ni mdogo ananiheshimu. Tukapiga picha tukaenda kutembea, maana tulikuwa tunaenda kuwasaidia kina Valentine walikuwa wamekwama, walikuwa wanatoka Indiana na kina dogo wa kina John. So nikaenda kule tukapiga picha, nikasema sasa nipige kwanza picha hapa siku nyingi, akanipiga picha, nilikuwa sina simu. Dogo alivyochukua zile picha kama naendaga kwao huko ndo nahisi yeye ndo alikuwa nazo hizo picha, ndo alikuwa nazo, kwa sababu mimi sio nikasema ni mtu mwingine hata mimi nilikuwa nazo, hapana. Yeye ndo alikuwa nazo kwenye simu yake, kwa sababu nilipiga picha kwenye simu yake, unajua ya. Ndo maneno kama mengi sana nini, lakini nielewa mimi mkubwa brother. Wakawa mtu atakuongelea nini, watu wanakupenda kwa maana wanakuongelea.
Yeah.
Sasa mimi niko na ofisi nini, sina ugomvi, ongelea unavyotaka nini, waseme nini, sijui mbwa sijui nini, watukana unavyotaka tu, mimi niko peace na wenyewe, nawapenda tu, I love you. Yeah.
Mwanangu, nilishtuka sana na kukutana hizo story nikisema da, imekuwaje mwanetu, mbona hajaonekana kufanya kosa lolote? Kumbe ni maneno ya watu tu ni.
Shabani, mimi na wewe, mimi leo naweza nikakuongelea, oh Shabani, unajua Shabani, Shabani mwizi, Shabani, Shabani mlevi, unabisha nini? Na kwa kubana na kuonesha nini? Nenda aminisha watu tunaaminisha. Sasa mimi tunaishi na wewe jamii, huyu mtu anakusema tena anakuja kwako wewe. Ah, mwanangu wewe mkali mwanangu, hata picha unajua.
Yeah,
Sijui wewe ushamuelewa, wewe hii so mwaze sana hapana, ushamuelewa, uishi naye fresh anavyotaka.
yeah.
Apeleke kwa anakutoa nini baba, uko naye nini? Kizuri uko naye vizuri, yeye ndo yeye anajisikia siku moja atajisikia aibu mwenyewe. Unaona? Yeah. Vitu kama vile unajua. Yeah, kwa hiyo usistuke, lazima ustuke, si mimi mwanao.
Yeah, ni kweli mwanangu.
Aje nini? Na unamjua mwanao hata kama na matukio lakini kwa hiyo tukio upande wa hivi mshikaji hayuko hivi. Lakini kuna matukio mengine watu wanakuambia iko hivi, haifanani nini. Mimi mpira sio wasikia, walikuwa wananiambia huyu sasa kwenye mpira wanasikia. Ndugu wangu alikuwa anaona kwenye mpira, anaona tu na ndugu wangu alikuwa astuki hata ukimwambia hivi. Labda kidogo kwa sababu angekuwa anajifeel vibaya, angekuwa atasikia kitu kama angekuwa anajifeel vibaya, lakini waliweka secret kama atakiona, lakini anaona mwanae iko pale, yeye kufanya chochote, sija hata kufungwa chochote hapo, hawezi kuweka pingu basi ya.
Na sijawahi kufanyia mtu yote ubaya. Niko peace tu na mshikaji. Labda maneno tutapiga neno shikia kula nini. Unajua mtu nikishakula vyombo nini.
Yeah.
Kuna akili nyingine niko naye na wazungu wengi na kuvaa wewe na kuvaa nani. Sasa nafikiri wewe mimi nakuona wewe mdogo kwangu. Sasa kwa nini sikuvae sasa?
Au sio?
Si vitu ambavyo natumia alcohol kitu fulani something. Unajua vina limit mapasenti ya kutosha nini. Lazima vifanye nini.
Yeah.
Yeah, kwa sababu vitu vimebeba vitu vingi. You know?
Mm.
Yeah.
Ushawahi kwenda Afrika kutembelea hata familia au bado?
Mimi sina hata green card bwana. Yeah, mimi sina hapa sina kabisa.
Bado hujapata green card? Yeah.
Yeah, sina.
Kwa nini?
Sina tu yani nafikiri kipindi niko kule.
Hujatafuta?
Nafikiri hivi ndio tutafanya mchakato, Mungu akiniweka ishara tu nitakuwa nayo tu. Sio ofisi nitakuja kama kingine tu mshikaji wangu.
Okay.
Kule ni home tunapakumbuka najua. Lakini home kuna wenetu kule tujue.
Yeah.
Tuna marafiki, tuna nini.
Naelewa.
Sasa wewe utaenda Afrika wewe mwenyewe kwa ufanyikazi, utaenda Afrika kufanya nini? Itakupeleka nini? Utaenda kuachia wanao nini? Ule usaa wako nini utawachia hapana.
Yeah.
Takiwa wapeleke kitu unawachia hata msaada nini nini wanao. Mimi muda mwingi sijaongea na wanangu nini. Muda mwingi sana.
Mm.
Nafikiri wanangu hicho kipindi hiki kipindi ambacho niko na simu nini ndio wananipigia, wanapata furaha, wanajisikia furaha kabisa.
Yeah.
Nilivyowapigiaga simu wanajisikia furaha. Ai mwanangu tu nini? Ulikuwa unapotea wapi na bibi yako tulikuwa nakusikia tu na moja mbili tatu hivi. Unaona? Lakini kwa furaha si furaha ilikuwa kwao kwa sababu mwanetu tumemisi hata vitu kidogo.
Mm.
Unajua mtu kama atakupendi kuna vitu anakumisia navyo mwanangu. Yeah.
Yeah, for sure.
Hata kidogo alikuwa pisi kwa hivyo hata kama kwa mbaya lakini kwa pisi kwa hivyo. Ndio hivyo baba. Kwa hiyo usiwaze sana kusema ni kitu cha kawaida baba. Si mimi naongea na wewe hapa.
Ni kweli.
Na watu wataongea na watu wengine kila mtu hata naona kwako na mimi na kwangu. Yeah. Vingi vinafili brother. Yeah.
Sawa ndugu yangu. Ah, nimesikia unasema labda swala la kazi. Ina maana ulikuwa una simu kwa sababu ulikuwa una kazi, yaani ufanye kazi. Shida nini bosi?
Yeah, kusikiliza. Yeah. Yeah, kwa sababu nakumbuka nilipoteza kitambulisho fulani ilikuwa ni social security. Yeah. Kipindi nilikuwa nachezea Afro United. Basi siku hiyo nilikuwa na wanangu kina Simon ya kwenda kunichukua kwa sababu nilikuwa nimelewa wakina Prince Erichea dada kaka kina Matiki yule.
Yeah.
Wakaenda kunichukua au kwa sababu dogo wanaheshimu wakaenda kunichukua. Sasa kipindi mimi nilisahau pochi yaani nika nimepoteza na pochi. Sasa hali ikawa ngumu kidogo nini pale, nikaona nirudi Columbus kwa wanangu wale.
Mm.
Kwa sababu na wanangu kana kushoa kwa naona kuliko kuishi kwa na washikaji sana. Tunajua sana ubora kuishi yule mtu hata na mshikaji mwingine mnajuana.
Mm. Yeah.
Nikaenda kule Columbus. Maisha pale tu kwa fahamu mwanangu nilikuwa na simu nini. Mpira ilinisaidia simu, ukanipa mpira, ukanipa simu ndio nilipoteza hiyo. No.
Mm.
Nilipopoteza nini hiyo ngoma ilivyokuja nyuma sasa nikaanza nika apply kazi kwa mwezi wa kwanza, nilitoka kazini hapo mwezi wa pili kwa sababu kuna changamoto sana zilipita hapo nyuma za mambo ya familia na eneo ambalo nilikuwa naishi pale, mzee kidogo alipata matatizo, ndio maana kidogo hali ya kazi nilikuwa nimeanza kwa sababu ya kuwa na mzee kidogo tunaangalia tuko pale nyumbani vitu kama vile, lakini nilikuwa nimefukuzwa kazi kipindi kile nakumbuka ya. Lakini sikuelewa kosa langu unajua, lakini mimi nilikuwa naelewa kosa ilikuwa ni moja, labda ni huenda ni mate ya maza ni kwa sababu nilikuwa nikipata kazi nini natumika, niko fresh tu, watu wananipenda, lakini unajikuta tu natoka kwenye kazi wananifukuza tu yani.
Yeah.
Lakini kuna mtu alikuwa ananiambia, mshikaji, wewe mbona nyumbani wapi? Namwambia maza yupo ya. Nenda ukamwone mama bro. Atupendi wewe mwenyewe tu unajua, anakwambia wewe unamuona kama mjinga, lakini yale maneno nilikuwa nahifadhi. Ndio nikakumbuka nilipokuja kwa maza, nafikiri mambo nitakuwa fresh, ndio maana unaona niko fresh nini, niko kwa maza nini ya. Yeah. Ni furaha.
Uliwahi kukosana na Maza kipindi fulani?
Ah, sijawahi brother, mimi kwa maza.
Sasa ilikuwaje?
Hiyo ile kumwacha, yani atakuwa na siri ile nilivyomwacha huku.
Oh, okay.
Nikaenda kule na nilipitia kipindi kigumu cha kuumwa kile. Yeah.
Oh, sawa.
Kuumwa sana nini, so kile kitu ambacho mimi kilifanya kidogo labda ndio nilikuwa nahisi labda ilikuwa hivyo, watu walikuwa wanasema labda mshikaji yale mate labda ndo anatembelea maza nini na kusikia, lakini tulikuwa fresh na maza, sijawahi kukosea. Na nahisi haikuwa hivyo na mimi tulikuwa naamini tu mamangu alikuwa ananimisi kwa sababu ni mtu anampenda sana.
Okay.
Wewe unaweza ukakaa mbali na mtu ambaye unampenda sana?
Hamna.
Hapana. Kwa nini? Hauwezi ukakaa kwa sababu lazima akuumize. Na ile kitu lazima kwa ndugu zangu walikuwa wanatambua hilo. Ndio maana walikuwa lakini kusema hali ya ugumu nilipitia.
Ni kweli.
Na sikuwa eti nilikuwa na hali ya ugumu sana hapana. Penye hapo nilikuwa naishi, sema hapo nilikuwa naishi nilikuwa fresh, tulikuwa ishi raha na amani, kila kitu peace.
Shangwe, kila mtu alikuwa anashikilia na mpaka nilikuja nyumbani tuko peace kabisa. Yeah.
Mhm.
Yeah.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo ndugu yangu.
Yeah.
Mpira vipi? Soka, wewe ulianza kucheza camp lakini ulikuwa unaingia dakika za jioni. Ile ilikuwa inatokana na nini? Hebu niambie ukweli. Kwa hiyo ulikuwa unaingia dakika za jioni kambini.
Oh, kuna kitu yeah, ni unajua brother, ile story ndefu bro.
Sema ukweli bosi.
Yeah. Unajua ile ni kitu ambacho ukiwa unazungumzia mimi sasa kwangu, ukiwa unazungumzia swala la soka brother, ni kitu ambacho kinanipa mawazo sana.
Yeah.
Unajua ni aje?
Mm.
Kinanipa mawazo, namuona mwanangu Kibu. Yeah. Alifanikisha ni hatua kabisa, na ile hatua mwanangu mimi tulipanga wote ile.
Mm.
Yeah. Nakumbuka kipindi fulani hivi mwanangu, ndio tulikuwa tunataka kwenda kucheza Mwanza. Yeah. Hivyo mpira wa kempo pale wakina Bonere ndio walikuwa wameshika kabisa mpira wa kempo hapo, ndio kwa wanawasikia wakina Juma hapo unawasikia kabisa. Wana jina kubwa ndio wapo kabisa.
Yeah.
Unajua mtu kama kina Amani sasa hivi yani.
Mm.
Tunapambanisha nao pale, sisi tumetoka bado, mimi natoka kwenye daraja la pili, Kibu daraja la pili.
Mm.
Bro. Nilimpambania mwanangu nikamwambia bro, kwa sababu mwanangu anataka akimbie kuona zile mido ziko pale, nimwambia hivi kizuri tulikuwa na kocha wetu fulani alikuwa ananipenda, alikuwa na jina langu ule Charles, mchezaji wa Bilombe.
Mm.
Alikuwa anapenda talent, alikuwa ananiambia mbona unachezaga kama mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampatia mwanangu Kibu ile nguvu kupitia mimi. Kocha ananiambia, namwambia mwanangu tusikimbie. Na kweli Kibu alikuwa mchezaji dogo. Kibu kimuona ni mtu wa talent.
Mm.
Kibu alikuwa wewe unamwona Kibu wa Simba, mwanangu unamuona Kibu. Kibu alikuwa mtu kwani dogo unajua dogo alikuwa mido. Wewe dogo alicheza namba, alikuwa playmaker, akicheza huko anacheza huko. Huyu dogo akikupeleka wewe ushuhudie muziki bana. Ushuhudie muziki wake.
Yeah.
Hivi ndo muziki uliona yuko Simba, Kibu alikuwa unamuona vile wa Makame ulikuwa unamuona yuko Simba. Kwa kuna nyakati za kuonesha hiyo imekuwa brother. So mwanangu tulipitia hayo maisha tukaendaga paka Mwanza. Mimi tulitoboa brother, tukaenda paka Mwanza brother. Kwenye ile bahati nzuri tu tukarudi. Mwanangu mimi nilichaguliwa pale mimi.
Mm.
Nilichaguliwa pale. Nilichaguliwa kubaki pale. Lakini nilikuwa nimerudishwa kwa sababu mkimbizi, nikaenda tena mara pili mimi mwenyewe. Ndio maana unajua nilijua utundu mwingi wa mpira. Nilivyorudi kutoka Alliance kuja kucheza sasa daraja la kwanza nakuta kina Kibu. Mimi Kibu mwanangu alikuwa anaenda ndoto. Washikaji walikuwa wanaenda ndondo. Mimi nilikuwa siende ndondo. Mimi nilikuwa mchezaji wa pale pale kempo tu. Watoke na sifa zao kule, wacheze watoke wa mpira wao mkali kule, lakini mimi nilikuwa naonesha pale pale kempo kama mimi ni mtoto nimekulia pale pale, nimechezea mpira pale pale na mpira wangu utotoka nje sana. Unasikia? Hicho kitu nahisi nimejivunia sana. Ndio maana ukaona watu walikuwa wanajiuliza kitu fulani, hata wakina Brother Gete, mdogo wangu Seranto, unaona watu wengi tu nafikiri tu watakuwa wanajiuliza kile kitu, oh, mshikaji mbona mchezaji mzuri anaenda Kindondo, mshikaji ni wapi tunakuwaga wakali. Mimi washikaji walikuwa ni wapiga za tukio. Wao waangalie kwanza watu wenye talent, na Mungu alikuwa anatupenda na Mungu alikuwa anapenda tuwe pamoja, mimi na wewe dogo Kibu. Nikukumbushe, naweza kukumbusha zaidi ya matukio, utakuwa naamini hii ni kweli leo nakwambia. Kuna kipindi Kibu alikaa nje mechi ya D1. Alikuwa anakaa nje, so alikuwa anaingia dakika za pili zile. People alikuwa anafanyaje? Pande zote mbili zilikuwa anafanyaje?
Ndio najua sasa.
Uliona ile chemistry ya watu eh?
Yeah.
Ulishuhudia mimi pale, ulikuwa unaonaje?
Ilikuwa kali bro.
Kwa nini watu kuna vitu Mungu alikuwa pale, unajua. Ndio maana mimi wadogo zake hata marehemu mzee alikuwa ananijua, mamake na Kibu dogo ananijua, babake ananijua, wadogo zake wote na familia yake yote.
Yeah.
Mimi nilikuwa kwa Kibu pale Maza nasonga, tunapiga viazi wakina Kibu wadogo wadogo kwa wadogo, tulikuwa na brother yake mkubwa na nini, brother Station. Mimi na kina Felio wenzangu ndogo na Maria tunaenda kule mwanangu.
Mm.
Note soka ndio lituunganisha tukawa marafiki mpaka wakwe. Kuna kipindi alikuwa na Ndondo, alikuwa na kina Ezekia.
Ni kweli.
Mwanangu alisikia mimi mshikaji anagusa vitu vibaya, mshikaji anaiba nini. Ah, nasikia hizo tetesi alipata. Ah, sasa Kibu alikuja. Nakumbuka tulikuwa mazoezi ya FD siku moja pale. Lakini mimi walikuwa wale wakina Ezo wakina nani, mimi walikuwa wananidharau. Yeah.
Mimi nilikuwa na jina kubwa kwa zidi, lakini walikuwa wananidharau kwa kuwa wanatoka nje, wachezaji wanazungumzia kweli, unajua. Japokuwa sitaenda sana, lakini mimi sikuwa najali. Kibu alinifuata siku hiyo akaniambia, mwanangu, nione hii post mwanangu, unaweza kuwa hivi. Mbona mimi Kibu alikuwa mwanangu, alikuwa anatoka Ndondo, hakuna chochote alikuwa na nini. Lakini mimi nakumbuka kipindi natoka Mwanza mimi. Nilikuja namletea kiatu kipindi natoka Alliance kule. Nilimletea rafiki yangu mimi.
Mm.
Anaweza kuwa kumbukumbu, anaweza kukumbuka mimi rafiki yangu. Nilikuwa na marafiki hao watatu kwenye maisha yangu kwenye soka bro.
Mm.
Nilikuwa na Kibu, alafu nilikuwa na mdogo wake na Di Maria Feni na mimi. Na ndio tulikuwa na marafiki. Alikuwa na kina Eze ndio maisha yake alikuwa. Unajua mtu akishakuwa akishajitaka na nyinyi, unajua mtu akishakuwa mkubwa yes, yani ule ukubwa alikuwa nao kweli na sio kosa lake kweli. Kwa wale ambao labda sisi tulikuwa nayo.
Yeah.
Yeye angekuwa na sisi, hatukuwa tupendezani kwa sababu alikuwa ashakuwa smart, sisi tunakunywa pombe, tulikuwa na vumbi hata kuvaa kwetu, si unajua ile kuna kitu ya haikuwa ina maintain na wao.
Yeah.
Ndio maana nafikiri labda mshikaji alitenga na sisi, lazima utajua huyo kaenda, huyo kaenda. Mshikaji alienda kaenda nao nini mpaka safari yake ilivyokuja, lakini yote safari alivyoenda hakuwahi hata kunipigia mimi simu rafiki yake. Nakumbuka hata kule kwao ndio mimi nakwambia fact ujue, na hata yeye mwenyewe anaweza kasema huko, hata familia yake na kuuza kuja hata ndugu zake nakasema, hata washikaji ambao wako kule F2 wengi walikuwa wanajua mimi Kibu kama nilisoma F2 kule kwa sababu yake, niliona kina Jeff, kwa sababu genge letu lilikuwa la boli dogo, si genge letu lilikuwa la boli. Wewe kama hujui unaweza ukatembea na sisi dogo, kama hujui mpira unaweza ukatembea na sisi, unaona. Na hivyo kila watu hivyo walikuwa na makingi kwenye mazone yao. Kibu alikuwa kingi kwenye zone ya saba na mimi nilikuwa kingi kwenye zone ya kwanza kwenye timu za wadogo kwenye mazone. Tulikuwa tukikutana muziki tunaonyeshana viwango, lakini tuna marafiki unajua.
Yeah.
Lakini nishukuru sikuwahi kumwacha Felix. Na Felix hakuwahi kuniacha mimi. Kipindi Kibu alituacha. Akawa mkubwa, akawa mchezaji mkubwa nini anasemwa sana. Bro, mimi nilikuwa moto, walikuwa wanatoka na ukibwa wao wanakuja pale kempu. Nilikuwa naonyeshana talent pale pale vile. Tuna show talent pale pale. Lakini tukikutana uwanjani, unajua Kibu ni mtu mwenye heshima sana kwangu dogo. Ule Kibu ananiheshimiaga. Upate hata ule dogo anakuwaga ni mtu mkimya sana.
Mm.
Sidhani kama anagusaga pombe kama mimi sasa hivi. Maana dogo mimi naweza kugusa, kipindi nagusa hata wanzi dogo alikuwa agusa, alikuwa anikataza. Ananitaga the best. Mi Kibu mpaka leo ananitaga master. Kwa nini aniite hivyo yule mtu? Bro, kukutana mimi na Kibu pale kati dogo, huo mzigo utushuhudie duniani unaweza kukafa bro. Nikwambie sasa ukweli. Kwenye soko kukutana mimi Kibu yuko mwanzo selection ya dogo wala Lanswa walikubali mziki pale pale kempo pale. Wakubwa ndio walipigwa pasi, lakini zile timu B wale watoto bro, tulicheza mpira chini pale, Kibu yuko pale, captain yuko pale, hao ndio Kaskiri wako pale bwana. Ndio maana unaona ile kuchomoka yetu sana sisi. Tulichomoka watu ambao tulikuwa na talent. Na wote tuliochomoka tulikuja kuwa maarufu. Kuliponyoka huyu
Mmoja
ni Kibu ambaye alikuwa ameandikiwa, ile ilikuwa ni zawadi ameandikiwa yeye.
na Mungu ya.
Ile hatukumlaumu, ule dogo alikuwa anapaswa kule. Yeah, ile ni kupaswa kwenda kule. Unajua unaweza kuwa fundi sana lakini kwenye kundi, lakini ukatoka mtu mmoja akaenda kuwawakilisha nyinyi wote. Kuonekana hii kitu iko yani vile nakuwa najivunia kitu alienda kutuwakilisha kisoka sisi, ile genge lake la wale ambao wanao aliishi nao kwa watoto pale. Alipambana na na marafiki zake.
Okay.
Hawezi kuwa na rafiki na mimi sasa hivi. Hawezi kuwa na rafiki na Felix sasa hivi. Lakini ni rafiki yangu mimi wa ndani, nakuwa na mheshimu, naye kama ananiheshimu, najua yeye ananiheshimu na ananiheshimu Felix. Kwa hiyo ndo maisha. Kwa hiyo mpira kuingia dakika ya pili, ngoja nikwambie hapo kwa dakika ya pili, swala lako ya pili, hapo dakika ya pili. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya kocha Deleza, kocha wa D1. Unajua ule kocha ana akili. Ule kocha alikusanya kikosi cha master. Wewe angalia timu, uko na Charles, uko na Rodrigo, uko na Serranto, uko na Getro, uko na Cisse, uko na Debro, uko na Janja. Tena unakuja kuongeza wengine wa midfield nige. Eh? Unakuja kuongeza ma midfield pale bwana. Eh? Niambia kwa hiyo kitu unaweza kufanyaje kwanza? Lazima kocha uwe na akili. Unaona? Ule kocha hata kipekee angepewa hata ile PSG kina Messi angeweza. Kiaje?
Ule kocha alikuwa anajua mziki wako, ni kocha, ni makocha ambao walishawahi kukubali mpira wangu mia mia mia, deleza mia mia, yani ananipa mia kabisa. Alikuwa na masaa chini ya Serafina, angalia timu kwa na Serafina na Gete, lakini kulikuwa mwingine, kulikuwa doko wale ambao ni wabaya. Alafu mimi brother, mimi sikuwa najali, mimi nimwambia kocha niko tayari kwenye mfumo wako. Mimi mashabiki walikuwa wanachukia sana mimi kuingia zile dakika. Mpaka kocha alikuwa anataka kumgombanisha kumtoa kwenye timu kwa sababu yangu dogo, nikwambie. Kwa nini jamaa anzi huyu? Mbona fundi? Lakini kocha akawa anakaa kimya, ndio kuna kipindi alikuwa ananiambia mimi niko najua. Unaona? Kipindi cha pili Dee ilikuwa haina benchi wala wakina Brother Cisse ni watu ambao walikuwa wameshachoka kipindi kile, si ndio wadogo zao, tuwasaidie kazi. Ushaona hiyo? Kwa hiyo brother unaweza ukamwanza kwa sababu sisi ni midfield hatari. Wa kike mtu uko vile walikuwa wanacheza mpira kama vile. Mimi labda brother Cisse alikuwa anahisi labda mimi nilikuwa namchukia sana. Ni brother ambaye nilikuwa nampenda sana, ni brother ambaye nilikuwa naangalia mpira wake. Na nilijifunza kutokana na yeye kwa sababu yeye ndo mido alikuwa namba 10 wa pale D1 wa kwanza. Na ni midfield ambaye alikuwa anategemezi ya kambi tena ya pale pale D1. Wakiingia huko huko midfield ambao anategemea D1. Sasa wewe hata uje na kiwango gani inabidi ujifunze. Sasa utakuja kwa sababu na kiwango mtoe. Hata kama ni mkongwe bro. Lakini jifunze, lakini brother kuna mambo alianzaga nini kunichukia mpaka aliwahi kunishika shati kwenye lokali sikukataa. Nafikiri mechi tena kupigwa kabisa na Abe. Alinikisia heti mimi niko natembea na wachezaji wa ABE tena kwa sababu D1 walimpiga marufuku ya kutembea na marafiki wa ABE. Nilivyotoka kuna marafiki zangu mimi bro, nilitoka ABE hakuna mtu mwenye alipenda. Hakuna, yani vyote vijiji vya pale. Nilitoka kula kuna mwenye akupenda. Kuna waliniombea mimi wasikia mpaka marafiki zangu wakina Senso hivi siongeaje nao. Wakina Samueli, wakina brother Vitondo mmoja mmoja hata Feli. Yote kwa sababu ni upendo ambao walikuwa bro, ile timu ilikuwa kufanya lolote ile kunitetea mimi ile timu ABE ndio. Ndio maana nilipendaga, kuna muda nilipendaga, lakini niliambiaga hapana. Mafeli ndo marafiki zangu. Huku huku niko na madogo Rodrigo kina Emma, hatuendani nao. Na marafiki zangu mimi. Sawa nitazoea nao tutakuwa. Ni kweli nilizoea na kina Emma tukawa marafiki na kina Migo. Lakini moyo wangu ulikuwa nahisi labda nakosea upande wa pili. Na nilikosea timu yangu ya maisha mimi ambayo ilikuwa ndoto yangu ambayo ilikuwa ni favor. Nilikoseaga. Ndo nasemaga ndo Mungu angenipata pumzi angenipa labda niko kambini ningechezea. Nichukulia hata kombe ndio kile nilikuwa natamani. Bro, kipindi kile sote tulikuwa mwetu lakini tulikuwa tunatamani kuzoea pale. Lakini ndugu zangu wa Diwani walikuwa wanapenda kuelewa hicho kitu. Kile watu wakakwambia eti umshikaji anaingia kipindi cha pili, labda ajui mpira. Hapana, sio sijui mpira. Huwa ambaye alikuwa anaingia kipindi cha pili. Bro, mimi nilikuwa naweza kucheza dakika zote mimi nikuonyeshe. Tena mimi nilikuwa mbaya mwana. Ukishanijaza sumu hivi afu nitoke kile dakika za pili niingie. Hata uko umeweka goli mbili kwa Diwani na tunachomoa ndugu. Hata ukubali. Hata uko umeweka labda kukue watu mnikabe kwa makini mniumize, lakini mkiniachia niguse mpira hamna hakika tunachomoa mnalala. Unaona? Soka yangu ilikuwa nzuri, nilipenda wanangu, niliwapenda sana. Ndio hiyo ilikuwa tu hiyo. Yeah.
Sawa sawa ndugu yangu, nimeshukuru sana kwa maelezo yako, maelezo kwa urefu na mtazamaji amesikia. Swali langu la mwisho Charles, unacheza mpira hapo hapa USA?
Sasa huwezi kumuuliza mkulima eti wewe unalima. Hilo swala unaweza kumuuliza mwanangu. Wewe unaweza kumuuliza, unamkuta kwa shambani kabisa afu unamuuliza eti wewe bado unalima? Na jembe analo kabisa. Hivi kama mimi kama sikufanya hicho nitafanya kitu gani? Kwa mimi najua kunyoa. Najua kufanya nini? Sasa hivi sifanyi kazi nipo. Kwa hiyo unahakika mimi siku hizi siguse kidogo. Ile zawadi baba Mungu alinipa, siwezi nikaiacha. Labda wanikate hiyo.
Okay. Unachezea timu gani?
Mimi Red Dragon. Red Dragon.
Red Brown. Hapo hapo Denver?
Hapana, Denver hii timu mpya ni timu yangu kwa sababu niko hapo, sio timu yangu, ni timu ya nyumbani. Kwa mimi sijaingia kwao na sijawa mchezaji wao rasmi kwa sababu nina timu kule ambayo ya Red Dragon, wanangu kule na dunge langu kule unalosikia Red Dragon.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, sawa sawa.
Ndio timu yangu ambayo nachezea, lakini muda huu niko nyumbani, niko Colorado, ndo maisha yangu yatakuwa. Nitakuwa naenda kule kucheza mpira kwa timu yangu. Nitafanya vyovyote ile timu naipendaga kwa sababu kuna wanangu wananijali sana.
Yeah, wanajali uwepo wangu kuwepo sana.
Okay.
Kuna madogo japokuwa unafikia mtu mpaka anakusema, mtu anakusema lakini anakuita, anakupenda, anakuangalia, anakuonyesha vitu, anakupenda, anakukumbatia, anakusaidia kila kitu. Ana upendo. Wewe angalie, imagine huko Ulaya uteke hisia za wazee wa state yenu. Wazee wanakulilia rudia. Ukiwa uchezee timu kipindi kile nilitoka nikaenda Afrika. Walilia sana wazee, walisema sana. Mpaka wazee, kuna wazee wengine walitaka kuacha kuanza kuangalia timu bro. Lakini waliniita nikamwambia niwakosea wazee. Nilishukuru baada ya kile nikaenda kule. Kwa hiyo siwezi kukosa kuchezea. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Red Dragon mid nikiwa pale kati. Mapema.
Okay.
Yeah.
Sasa unachezea Marekani. Hili swali la kizushi na ndo la mwisho kabisa. Na natamani ulijibu kwa ufupi sana. Wewe ni mchezaji unachezea Red Dragon, right? Hapa Marekani, Eagle, uko USA baba. Kibu anachezea Afrika.
Yeah.
Wewe unajiona na anazidi mwenzake labda tuseme uwezo wa kuchezea mpira sehemu nzuri ya kibrandi.
Mimi nataka niulize swali, unajua sijaelewa uniuliza nini?
Kati ya wewe na Kibu Dennis, wewe unachezea Marekani, anachezea Afrika. Tukompare vipi hapo? Nani mkali? Kwa kibrandi kuchezea maeneo mazuri.
Kucheza maeneo mazuri ni yeye. Sitacheza maeneo mazuri.
Kivipi yeye anachezea Afrika sasa?
Hapana, sio kucheza Afrika ndo kwa sababu anacheza maeneo mazuri.
Wewe uko Marekani bosi.
Aha.
Eagle.
Kwa mimi Marekani nishacheza kiwanja, nishacheza mechi ya international.
Bora unajidharau.
Sasa tunakwambia ngoja tuende kwa taratibu. Nimeshacheza mechi ya international. Nishacheza kwenye mawanja makubwa, unaona kina Messi wanacheza. Unaona? Sijacheza, mimi nacheza hapa kwenye local village, kwa kwenye state yetu hapo. Mpira wetu wa kibembebembe wa bushi mwanangu ambao tulikulia. Lakini ikija swala la kusema eti talent, wote tuna talent.
Kwa nini?
Kila mtu ana utundu wake. Utundu wa Kibu sio wa Chazi. Utundu wa Chazi sio wa Kibu. Kibu ananijua na mimi namjua vizuri. Lakini ninaweza nikasema mpaka sasa hivi kwa mimi nina miaka kumzidi. Na mpaka sasa hivi watu wananiona niko vizuri.
Yeah.
Unaona? Labda pengine ungenifananisha na Kibu, ningekuwa na mimi nacheza international kule. Niko nacheza naye kama hivi anacheza. Ule ni pro. Anatakiwa aheshimiwe.
Unafeli wapi? Unafeli wapi kwenda international?
Ni professional bro. Yeah, ule ni professional.
Unafeli wapi?
Yeah.
Unafeli wapi?
Kaka, unajua hicho kitu anazungumzia swala, unajua unaweza kurudia. Kuna kitu kinaniumiza sana. Na feli wapi? Wewe unafikiri na miaka mingapi sasa?
Pole sana.
Mpaka uniambie hivyo. Wewe watu wanafikia kama mdogo, wanafikia mimi na miaka mingapi? Mimi na 31 sasa hivi mwanangu.
Sijui. Ah, mwanangu.
Nina 31, angalia mnyambo zile wako kwa hapa kama mtoto la na 25 au wengine na 19 hivi. Ufupi tu ndio hivyo mtu ndo anaweza kaongea. Lakini kusema hivyo bro, mimi nifele kitu fulani. Sikuandikiwa kucheza kule. Wapo wengi ambao walikuwa wananizidi talent, walikuwa wanamzidi Kibu pale Kepo, walishuhudia brother. Wakina Mbaruko, wakina Isaya, wakina Charles, wakina Di Maria hao, wakina Etando, wakina Yakobo marehemu, wakina Anderson, na bado wakina Seranto, wakina Ezekia, hao madogo hiyo, hao wote hao, wakina Boneri. Mimi mtu ambaye namsikitishiaga akucheza pro ni mtu mmoja, ni mshikaji wangu Boneri tu. Na mimi ndo naamisha hiyo keti kwa hiyo. Kiaje? Baba yule mshikaji alikuwa na kitu kikali sana kwenye maisha yake. Na hata hivyo akikugusia mpira uto unamuona kama Messi yule brother. Michezo yake kama ya Messi yule dogo, hata mipigio yake yule dogo. Na ni dogo nilimpenda sana, ndo niliugia mpira wake. Ule dogo unajua ule mpira wake niliukopi sasa, mimi nilichukua mpira wake. Alikuwa ni mwanangu, niliuchukua kani tukicheza naye unajua tunaelewana. Yaani mpira wake kama tunafanana pia. Useme anatumikisha mguu au mimi natumikisha mguu huko, lakini ukiona mazozo yetu nini,
Sawa sawa. Charles, nakushukuru sana ndugu yangu. Umekuwa na vibe katika kuongea. Mwanzo nilikuona kama mdhaifu, kama vile hauko kwenye mood, kama unaumwa, kumbe ilikuwa vibe haijaingia. Eh bwana watazamaji, nimepiga mastori.
Kuna vitu unajua. Yeah, kuna vitu unajua. Kuna vitu mtu anaweza kukua unajua. Unajua kuna radio mwanangu nakwambia kitu kimoja nani Shabani, mtu anaweza kukwambia eti oa Shabani, oa mwanangu. Wewe pale ungeenda kutangaza hivi, ungemwambia hivi. Na una mudi. Muda mwingine nyote watu wa kuhoji watu mnakaa kwanza unafikiria vitu, wewe ushalala kitu umekiota kuanzia usiku na mke wako unashindwa kulala lakini moji superstar ule wa tamujiji, lakini unajua mimi mwanao ndo umenifakamia. Angekuwa hapa ni Gaspar ungetetemeka. Ungetetemeka kidogo. Angekuwa ni nani Amisidamo ungetetemeka.
Au sio?
Angekuwa ni Dogo Nanare, angekuwa Udogo Nazda nini.
Unaona? Sababu iko Pacome hapo mbele unaongea nini? Unaongea mshikaji ndio unasikia.
Pacome la kibembe.
Yeah. Ndio hicho kitu unasikia.
Pa
Yeah. Vitu vingi tunavyokuweka unakuwa kitu kimoja ukae nikupe kode ujue mwanangu shi. Shabani nikwambie hakuna kitu kizuri unapataga kitu kuongea kwa hivyo. Watu wanakuona ni mkubwa hadi kwa gisi na ile ladha unayowapa wewe. Mcheshi haitakiwa kuwa mtu ambaye unafinya sana nini.
Yeah, ni kweli. Mm.
Kwa sababu mtu anaona usijione brand, sawa. Wengine watakuja wanakuoje eti brand, wengine wataona kwa sababu ana Moji Gaspar ndo sijui nini na nini. Hapana. Gaspar ni mtu wa kawaida, ni mwanao. Gaspar ni mwanao, ni mdogo wako, sawa, ni superstar.
Mm.
Katika madogo ana heshima, ule dogo anakuwa na heshima, nikwambie. Ule dogo nilicheza naye, nilikuwa nafanya, nilimkuta nikupe kwa story nyingine ya ule dogo. Kipindi nilifika Kansas, kila mimi nilikuwa natamani nifanye mazoezi, nilikuwa sifanyi kazi. Sasa kila nikienda asubuhi kufanya mazoezi kuna kiwanja hao walikuwa wanacheza, namkuta ule dogo, mtu ana dogo mwendeni anacheza mpira mwenyewe ni. Nikaulizaga wakwa zangu, ule dogo anajuaga mpira sana. Akasema ya ule dogo ashakaenda ashacheza ma try out mingi mingi sana, unasikia? Nilimfuataga ule dogo nikaanza kucheza naye open space, akapenda tu kiwango, tukaanza kucheza naye DJ Brazil tu. Anijui. Akaanza kunipiga story ya mchezaji mmoja Charles kambini, mchezaji mfupi alikuwa anacheza sana hivi. Unasikia? Hata mimi mtu anaongelea, sijui kama yeye anaongelea na mtu anaongea naye ni mimi ambaye nilikuwa nacheza naye pale. Unasikia?
Mm.
Nikamwambia hapana, yule ambaye anacheza naye ni mimi. Akasema hapana, sio wewe brother. Nikamwangalia niangalie kwanza, niangalie. Akaanza kusema kwa mbali hivi. Unaona? Nikachukua simu nikamuonesha, kipindi na simu nikamuonesha hivi. Akaniangalia kama talent. Mpaka saa nipataka tu muda kuongea naye. Nikacheza mechi moja pale, nilipocheza mechi moja nikaja huko. Mpaka saa nilivyokuja kusikia dogo ni msanii. Kumbe yule dogo alikuwa na talent mbili. Lakini kwenye mpira mbaya. Huyo dogo kwa sisi ni control, anajua pure kabisa. Yeah. Lakini ni kazi yake Mungu na aliamua mbariki kwa ile ile ambayo big up sana dogo, apambane pale pale. Unaona? Ujongeo tabeza ni lakini ametoka nayo mbali brand hiyo. Nasikia kutengeneza brand kitu cha muhimu.
Sio mzaa, yeah. Charles, nikushukuru sana kwa muda wako boss.
Oi.
Nimependa sana energy, umeongea mengi mazuri ambayo watu walitamani kuyajua kwako wameyasikia. Asante sana kwa muda wako ndugu yangu.
Ya, mimi nashukuru brother, hata mimi nimeshukuru kwa muda wako nini. Ndio hivyo mwanangu, ndio so. Wewe watu watakwambia lingine. Nataka tena wakwambie nyingine. Na utaendelea kusikia mengine. Ndio hivyo, wewe kama hujakuongelea watu ndio hivyo. Wewe kama hujakuongelea watu huwa baba.
Ni kweli?
Watu wanakuona lakini haufanyi vile.
Yeah.
Space uko fair. Mimi kitu anaweza kusema, mimi kitu na ni focus nacho mwanangu ni kuoa tu mshikaji.
Mm.
Yeah. Ndio kitu nataka ni focus nacho sasa hivi, niangalie tu. Angalau mwanzo tu muone mke wangu tu. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa, nakutakia kila la heri. Dakika zangu zimeisha. Nakushukuru sana ndugu yangu. Watazamaji, nimepiga mastori na Charles, ameongea mengi na natarajia kuoa siku hizi. Nadhani nikikutana naye tutaongea mengi zaidi. Asante sana. Hii hapa ni Son TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Tuko bien. Bye bye.
Yeah, bro. Yeah. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.